Hello, naitwa Wilfred Mathew na hii ni part 2 ya video ya dirisha. Okay. Sasa nikiwa hapa nitabonyeza namba 7 kwenye top view. Nitashikilia shift na kubonyeza middle mouse kusogeza view yangu mpaka hapo. Huku bado nimeshikilia shift, nitaleta mouse yangu hapa na kubonyeza na right click mara moja kuitoa kasa yangu hapa kuileta hapo, kisha nitashikilia tena shift na kubonyeza A. Nikiwa kwenye mesh hapa nitachagua plane. Hiyo plane ikitokea nitaiscale ndani sana mpaka iwe ndogo, labda mpaka hapo, alafu nita zoom in, nitabonyeza G na Y, nitaisogeza chini mpaka hapo, alafu kisha nitabonyeza S na X na kuiscale kwenye X axis mpaka hapo. Kisha nita rotate kwenye view ya 3D na middle mouse button ili kuangalia. Hapa naona nahitaji kuisogeza juu kidogo, maanake nahisi imeingia kwenye mbao sana. Nitabonyeza G na Z kuisogeza juu kidogo, labda mpaka hapo. Kisha nita confirm na right click, nitabonyeza tab na kuingia edit mode. Nikiwa edit mode nitabonyeza E ku extrude, alafu kisha nitabonyeza Z na kuzivuta hizi geometry mpya juu labda mpaka hapo. Nikiwa hapo nitabonyeza moja kwenda front view na kushikilia shift na kubonyeza middle mouse button na kuposition vizuri. Naona hii kichuma chetu kikipo juu kidogo kimeelea kama ukiangalia hapa. Kwa hiyo nitabonyeza A kuselect kila kitu, nitabonyeza G na Z alafu nitaivuta chini kidogo mpaka hapo. Okay, nita zoom out kidogo, nitabaki kwenye view hii hii na kushikilia shift na kubonyeza tena A, alafu nitachagua huku juu plane. Ukichagua plane, kama nikizoom out na kurotate kwenye 3D view utaona hii plane imelala chini. Nitabonyeza tena moja kwenda front view, alafu nitakuja hapa kwenye menu hii hapa, nitaifungua na kuchagua align to view, alafu nitaifunga. Ikishakuwa hivyo nitaiscale ndani sana, labda paka nitaiscale paka hapo, alafu nita zoom in na middle mouse, nita zoom in sana, alafu nitaendelea kuscale. Kwa hiyo nitabonyeza X na kuscale ndani tena sana paka hapo, kisha nitabonyeza G na Z kuisogeza kwenye Z axis, nitaivuta juu paka hapo, alafu nita zoom in, nitashikilia Alt na kubonyeza A mara moja kudeselect kila kitu. Nitaselect hii vertex ya hapa, alafu nitashikilia shift na kuselect hii ya hapa, kisha nitabonyeza G na Z kuzimove kwenye Z axis, na hizi nitazileta chini labda mpaka hapo. Kisha nitashikilia control na kubonyeza R mara moja kupata loop cut. Nitaiweka mouse upande huu na kubonyeza na left click mara moja, kisha nitabonyeza na right click, alafu nita zoom in tena na kuselect vertex hii hapa ya katikati hapa, kisha nitabonyeza G na Z na kuisogeza hii vertex juu mpaka hapo. Ikiwa hapo, nitakuja huku juu na kubonyeza hapa. Yeah, nitabonyeza hapo, alafu nitaleta mouse katikati ya hizi face mbili. Kwa hiyo mimi nitachagua hii hapa, alafu nitabonyeza L kuselect kila kitu hapa. Nitabonyeza X na kuchagua only faces. Only faces. Haya, kisha nitakuja huku juu na kubonyeza hapa, alafu kama ukiangalia kuna mstari hapa katikati, nitauselect huo, alafu nitabonyeza tena X na kuchagua edges ili huo mstari uondoke, alafu nitarudi huku juu nitabonyeza hapa. Nikishafanya hivyo, mouse yangu nitaleta hapa na kubonyeza L ili kuselect frame ya hapa, alafu kisha nitabonyeza E, alafu hapo hapo nitabonyeza S kuscale, alafu nitascale kwa ndani labda paka hapo. Alafu nitaleta mouse yangu hapa na kubonyeza L ili kuselect frame nzima, nitabonyeza G na Z kuileta chini kidogo labda paka hapo. Alafu nita zoom out na kurotate kwenye 3D view. Ukiona kama hapa, kama nikijaribu kuzoom in ili nione vizuri inapotea.
Ukitaka kama hautaki hiyo itokee, unabidi ubonyeze N. Clip start ipo kwenye 0.1 mita ambayo ni sasa na sentimita 10. Sasa hii tunabidi kuipunguza. Tukiipunguza paka iwe 0.001 mita. Alafu nitabonyeza tena N kuiondoa hiyo menu. Sasa hivi hata nikizoom ndani nitaweza kuiona kitu ninachofanya vizuri. So nita zoom out alafu nita rotate hapa, kisha nitabonyeza G na Y kuisogeza kwenye Y axis, alafu nitaileta hii frame mpaka hapo, alafu kisha nitabonyeza E ku extrude, nitabonyeza Y alafu nita extrude kwenye Y axis labda mpaka hapo, mpaka hapo. Kisha nitashikilia shift na kubonyeza D kutengeneza copy, alafu nitabonyeza Y kuisogeza hii copy kwenye Y axis, nitaisogeza mpaka labda mpaka hapa, alafu nitaiacha. Nitabonyeza tena E alafu tena na Y, nitaifanya extrusion kwenye Y axis, nitaileta hii mpaka huku mwisho kabisa hapa. Okay. Hizi vertices hapa zikiwa bado selected, nitashikilia shift na kubonyeza D tena, alafu nitabonyeza Y kuzisogeza kwenye Y axis, nitazileta mpaka hapo, alafu nitaziacha. Kisha nitabonyeza tena E na Y ku extrude kwenye Y axis. Sorry, nitabonyeza E na Y ku extrude kwenye Y axis, alafu nitazi extrude hizi mpaka hapo. Nikishafanya hivyo, kilichobaki nitakuja huku juu, nitabonyeza hapa. Hii ni face select mode, hii ni vertex select mode, hii ni edge select mode. Nitakuja kwenye face select mode ili niweze kuselect hizo faces. Alafu nita zoom in ndani sana, nitaanza kuselect hizo faces ambazo nataka niziondoe, ambao ni hiyo hapo. Nitashikilia shift, nitaselect na hiyo hapo, nitaselect na hii hapa, nitaselect na hiyo hapo, alafu nita rotate kwenye view yangu kuja huku nyuma, nitaselect na hii hapa na hii hapa. Sasa kuna face ambazo zipo chini hapa, siwezi kuziselect sasa hivi, kwa hiyo inabidi nizifute kwanza hizi, alafu ndo niziselect hizo, nizifute tena na hizo. Okay, kwa hiyo hapa sasa hivi nitabonyeza X, nitakuja kwenye hii delete menu, nitachagua faces, alafu zile faces nilizokuambia sasa ndio hizi hapa, nitaselect sasa hivi hapo, nitaselect hiyo, nitashikilia shift, nitaselect na hiyo, nitabonyeza tena X kupata delete menu, nitachagua faces. Sasa hivi zitapotea. Alafu sasa huku nitarudi tena kwenye vertex select mode, nitabonyeza hapo na kuselect vertex hii hapa, nitaselect hiyo, nitashikilia shift, nitaselect na hii, nitaselect na hii na hii. Hizi nne zikishakuwa selected, nitabonyeza F kutengeneza face hapo ili kuifunga hiyo na kuifunga hiyo nini hilo shimo lilokuwa hapo. Alafu kisha nitakuja hapa nitaselect hii vertex moja hapa, select na hiyo hapo, nitaselect na hii hapa, nitaselect mwisho na hiyo hapo, nitabonyeza F kutengeneza face. Kisha nitashikilia Alt na kubonyeza A kudeselect kila kitu, afu nita zoom out kuangalia nilichotengeneza. Kama tukiangalia kwenye picha yetu utaona tumetengeneza kitu hiko. Alafu nilisahau kuwaonyesha mwanzoni, lakini tulikuwa tunatengeneza hii hapa. Okay, tukirudi kwa sababu tushatengeneza hii na frame yake, bado kutengeneza tu hiki kichuma cha ndani hapa na hiki kidude chake na kikoki cha hapa, afu tutakuwa tumemaliza. Okay, tunarudi tena kwenye Blender yetu, tutabonyeza namba 7 kwenda top view, nita zoom out, alafu nitashikilia A na kubonyeza, nitashikilia shift na kubonyeza A mara moja, alafu nitachagua cylinder. Iko sehemu hapa, hii hapa. Hiyo cylinder ikisha kuwa added hapo, nitabonyeza namba 3 kwenda side view, alafu nita zoom out. Nikiwa hapo nitabonyeza R ku rotate, alafu nitaandika 90 kui rotate hii cylinder 90 degrees. Alafu kisha nitabonyeza S kui scale, nitai scale in sana ili iwe ndogo sana. Ikiwa hapo nita zoom in tena kuona ukubwa wake kama unaweza. Kumbuka hii cylinder tunataka ndo iwe hiki kidude chetu cha hapa, kwa hiyo inabidi kuwa ndogo sana, so tunabidi kuiscale tena zaidi. Nitabonyeza S afu nitaiscale tena zaidi.
labda mpaka hapo. Nitabonyeza G afu nitaileta hapa juu kuona ukubwa wake. Naona bado kubwa, nitaiacha hapo kwa left click, alafu nitaendelea kuiscale kwa kuangalia ukubwa, labda nitaendelea kuiscale mpaka labda hivyo, alafu nitabonyeza G, nitaileta kwa hapa. Ikishakaa hapa nita zoom out, alafu nita rotate na middle mouse button, alafu nita zoom in tena kwa hapa. Naona hiyo size inafaa, kwa hiyo nitabonyeza S na Y, alafu nitaiscale kwenye Y axis kama hivyo, labda mpaka hapo. Alafu nitashikilia shift na kubonyeza middle mouse button kusogeza view yangu labda mpaka hapo, alafu kisha nitabonyeza G na Y kuisogeza hii cylinder chini mpaka labda mpaka hapo. Alafu nitaangalia maendeleo yakoje. Naona maendeleo mazuri. Alafu kitu nitachofanya sasa hivi nitabonyeza namba 3 kwenda side view ama right view. Hii ni front view ama view ya mbele. Hii ni top view ama view ya juu. Hii ni side view ama right view ama view ya upande wa kulia. Kwa hiyo nitakuja kwenye right view sasa hivi na kushikilia shift na kubonyeza D mara moja kutengeneza copy. Bila kusogeza mouse yangu nita right click kuiacha hiyo copy hapo hapo, afu nitabonyeza tena R na kubonyeza 90 kwenye keyboard yangu ili kuirotate hiyo 90 degrees, alafu nitabonyeza S na kuiscale kwenye Z axis ili iwe ndogo ndogo kidogo. Nitafanya tena vile, nitabonyeza G na kuileta hapa juu ili nione vizuri. Nita confirm hapo na left click. Kwa hiyo nitabonyeza tena S na Z, alafu nitascale kwa chini labda mpaka hapo, alafu kisha nitabonyeza G na kuileta hii selection chini mpaka hapa, alafu nita zoom in ndani, nitashikilia command na kubonyeza R mara moja kupata loop cut. Nitabonyeza na left click, kisha nitabonyeza na right click, zibaki hapo hapo, alafu nita scale na S kwa ndani labda paka hapo, alafu nitaachia, nitashikilia tena kwa control na kubonyeza R mara moja kupata loop cuts. Mouse yangu nitaileta hapa, nitabonyeza tena na left click, alafu kisha right click, alafu kisha tena nita scale in mpaka hapo. Kwa hiyo mpaka hapa tushapata kidude chetu kile cha kama kishikizi. Lakini sasa kama umeona huu eneo la hapa, yani sijui nisemaje hapa, gap nisemaje hapa, uwazi wa hapa ni mdogo. Kama hiki kidude kikizungushwa kikilala huku haiwezi kuenea hapa. Kwa hiyo tunabidi kufix hiyo. Nitashikilia Alt na A kudeselect kila kitu, afu nita rotate huku. Nitakuja huku juu na kubonyeza face select mode. Nita select hii face ya hapa kwa kushikilia shift, nita select face ya sorry, kama nikishikilia Alt na kubonyeza A kudeselect kila kitu. Kwanza nitabonyeza Z, afu nitaingia wireframe mode, afu nitaanza kuselect sasa hizo faces, ambayo ya kwanza ni hii hapa. Nitaselect hiyo, nitashikilia shift, nita zoom in ndani ili nione vizuri, nita select hiyo hapo, afu nita zoom out, nita rotate upande huu, afu nita zoom in, nita select face hii hapa na face hii hapa, afu nita zoom out, kisha nitabonyeza tena Z na kurudi solid view. Sasa hapa tutakuwa tusha select kile kigap cha hapa. Kitu utachobidi kufanya hapa sasa hivi ni kubonyeza G na Y kuzisogeza hizi nyuma kiasi, labda mpaka hapa. Sasa tushatengeneza huo upana wa hapa ambapo hiki kihendo kikiwa rotated huku, huu wazi unatosha kabisa. Yeah, nadhani mmenielewa mpaka hapo. Hapo poa. Nitashikilia A na nitashikilia Alt na kubonyeza A mara moja, alafu kisha nitaleta mouse yangu hapa na kubonyeza L, alafu nitaleta hapa juu, nitabonyeza tena L, alafu nita zoom out.
Kisha nitabonyeza R na Y ku rotate kwenye Y axis, afu nitairotate hivi, afu nitabonyeza namba 1 kwenda front view, nitabonyeza G kuigrab na nitaiplace tu kwa mkono mpaka hapo, alafu nita zoom out, nita rotate na middle mouse, nitabonyeza tab kutoka kwenye edit mode kwenda object mode, alafu nitaangalia maendeleo yakoje, na mpaka hapo naona tumemaliza na kiloki chetu.